A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwa, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa haswat fil kuli, yani mawe katika figo, vijimawe vilivyopo katika figo, vijimawe vinavyomea ndani ya figo la mwanadamu. Nini suluhisho lake? Nini chanzo chake? Hebu tuangalie taarifi ya tatizo hili, tulitambue kwanza kabla ya kujua sababu, lakini pia kabla ya kujua dalili, lakini pia kwa kujua na dawa yake. Nini suluhisho la kuweza kwenda kuyeyusha vijimawe vidogo vidogo vilivyozalika ndani ya figo zako ambavyo ni hatari kabisa, vinaweza kupelekea hata maisha yako yakawa hatarini. Allah atulinde na atunusuru na atuhifadhi kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Naanza kuyasema haya kwa jambo hili la kutibia kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha eleza katika Qur'ani, asema falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababina almaa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadiba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghuliba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Vimeavyo ardhini kavielezea kwa namna mbalimbali, lakini mahalu shahidi ninapotaka kumalizia ni pale alipomalizia yeye mwenyewe akisema mataan lakum wa lian'amikum, vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo usije ukaona mtu anatumia dawa za kiasili, dawa za mimea, ukaja kusema huyu ni mshirikina. La hasha, bali hiyo ndiyo suna hasa na ndiyo maelekezo hasa ya Allah tabaraka wa taala ili afya zetu ziweze kujengeka. Sasa nini suluhisho au taarifu ya introduction ya mawe katika figo za mwanadamu? Mwanazuoni anaanza kusema huswatul kuliyi, yani mawe katika figo, watusama aidha huswati kalawiya, lakini wakati mwingine lugha hutumika kwamba inaitwa huswatul kalawiya badala kusema huswatul kuliyi au tuhsul kuliyi, au kwa jina lingine la kitaalamu wanaita tatizo hilo ni tuhsul alkuliyi au tuhsi tabawuliyi, au wakati mwingine wanaita ni tuhsi tabawuli. Yote haya ni majina ya tatizo hilo, mawe katika haja ndogo. Manake ukisema huyu ana tatizo la mawe katika haja ndogo, maana yake halisi kwamba ile haja ndogo yenyewe haijaweza kupatwa kuwa na yale mawe, bal haja ndogo imeambatana na yale mawe kutokea katika figo, katika hali za namna hiyo. Sasa hiya tarusubatu sulbatin mukawanati min maadat almaadini wal amlahi allati tatashakkalu dakhila alkuli. Sema hii tunaposema mawe katika figo ni sawa na kusema ni tarasubati sulbat, ni vijipunje fulani vigumu vigumu, mukawanati min maadini, ambavyo vimetengenezwa kutokana na maadini ndani ya mwili wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Wal amlahi, na madini kama vile madini chumvi, allati tatashakkalu dakhila alkuli, ambavyo hivyo vijimawe sasa hujitengeneza kidogo kidogo taratibu taratibu ndani ya figo lako wewe ndugu yangu unanisikiliza. Wa min asbabi takawunu huswati alkuli nidhami alghidhaiya, moja ya sababu inayopelekea Figo zako zianze kutengeneza mawe ndani mwake ni suu ni ile nidhamu ya ghidhaia, yani kukosa mpangilio mzuri wa ulaji wa vyakula tunavyokula sisi wanadamu. Wa ziadatin wazni jismi, na kuzidi kiwango cha uzito katika mwili wa mwanadamu ikawa ni moja sababu ya kwenda kuzalisha mawe katika figo. Wa baadhi alhalati tibia, na baadhi ya hali fulani fulani za kimatibabu nazo hupelekea mtu kupatwa na tatizo la mawe katika figo. Wa baadhi mukammalat alghidhaiya wal adwiya, na baadhi ya milo inaoliwa na wanadamu na baadhi ya madawa yanayotumiwa na wanadamu kwa mjumuiko wake huenda kuleta shida katika figo, na baadhi yake hupelekea figo hizo zianze kuzalisha mawe katika figo zenyewe, na hapo ni hatari. Asema yumkinu an tusiba alhuswat alkuliya ay juz'i min almasalik albawliya. Kitendo hicho basi kinaweza kikapelekea yale mawe kwenda kuleta shida katika masaliki albaulia, yani ile njia ya haja ndogo. Manake ili mtu apate haja ndogo lazima kibofu cha haja ndogo kiwe kimejaa haja ndogo, na ili kibofu cha haja ndogo kijae haja ndogo inategemea maji yale yaweze kutokea katika figo, na kutokea katika figo ni yale maji ambayo ulioweza kuyanywa. Kwa hiyo kuna step by step ili mpaka kuja kufikia wewe kuja kupata haja ndogo. Sasa unapokuja kupata haja ndogo, unaweza kuanza kupata shida ya kupata haja ndogo kwa sababu tu ile mirija inayoleta ile haja ndogo kutokea kwenye figo ikawa imepatwa na tatizo la mawe ndani mwake. Hiyo ikawa ni shida nyingine ambayo Mwenyezi Mungu atulinde. Min alkuliyateni ila almathana, ile tusema anabibi al-anabibi alkuliyateni, yani mirija miwili ya figo mbili inayochukua maji kutoka katika figo kupeleka katika katika blada. Hapo sasa, hapa katikati sasa, hapa ndio paka yale mawe yakatoka kwenye figo yakaingia hapa katikati kwenye hii mirija, maanake yale maji yakawa hayashuki kwenda kwenye kibofu cha haja ndogo, na huku kwenye figo ndipo yanazidi kuja, kwa sababu wewe utaendelea kunywa maji na mchakato ukishamalizika, si utapeleka kwenye figo, figo ziweze kusukuma kupeleka kwenye nani, kwenye mathana blada. Sasa kula hapaendeki hapo, lazima utaambiwa chukua kitanda ulazwe, na mambo mengine yafuate. Au yale mawe yakaja kufika katika ile blada ile mathana, kibofu cha haja ndogo, mawe yakafika pale na yenyewe yakaenda kuziba matokeo ya haja ndogo kwenda katika ile ureta na kutoka nje, yakaziba. Ikienda tena kuziba, napo hilo lalo ni tatizo. Ndipo pale utakuta hospitalini watu ametobolewa mathalan hapa kwenye tumbo hapa, anatobolewa, kisha unachukuliwa mrija na kuingizwa kwenye blada ili ile haja ndogo inapojaa ipitie kwenye ule mrija na kwenda kutoka nje. Ukifikia hatua hiyo, shekhe wangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, hiyo ni hatari kubwa katika maisha yako. Inuka hapo ulipo, kama unasikiliza video hii, chukua hatua. Acha kujiliza tena kusema mimi sasa, hiyo haitokusaidia. Simama baba yangu, mama yangu. Dawa sisi nyumba ya tiba na dua tunayo dawa hii inaitwa mawe ya figo. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, nami nataka dawa inaitwa mawe ya figo, nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inaenda kuyeyusha hivyo vijimawe. Na ni wengi hudhani kwamba tunaposema mawe ya figo, anadhani anachukulia yale mawe ya kawaida anayoyajua katika ile ayana kwa macho, yani tuseme anajua akiokota pale jiwe kwamba yale mawe unayoyajua wewe ndio hayo mawe yaliyopo huku. La hasha, hayo mawe ni kama tuseme kama vijibarafu vilivyoganda na vikawa vigumu kweli kweli. Haviwezi kuyayushwa kwa kupitia figo peke yake, bali vinayayushwa kwa dawa maalum. Na katika mwili wa mwanadamu, miongoni mwa sehemu ambazo hupatikana vitu vya namna hiyo ni katika figo au katika ile wanaita marara, yani nyongo. Nyongo nayo huwa inazalisha mawe na kupelekea kuziba kwa nyongo.
Unapotumia dawa ndipo unapoenda kuyeyusha, tena kwa dawa maalum na kwa mimea maalum kama jinsi walivyoelekeza wanawazuoni. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, naamini sote tunaenda kupona insha Allah. Ikhwani, zipo dalili ambazo zinaweza kukujulisha kwamba wewe unasumbuliwa na mawe katika figo zako. Moja ya dalili tunasema ni alam. Alam qawi wa had fi gambi wa dhahr wa tahti al-adla'i. Huyu mtu atakuwa na maumivu, maumivu qawi, alamun qawi, maumivu makali sana, tena hadi, yani ndio yale yale makali, yani makali mno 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 kweli kweli, mtu mwenye kupatwa na tatizo la mawe ya figo. Mwanazuoni anasema fi gambi, maumivu hayo yanaweza akatokelezea edha upande mmoja wa mwili, kama kipande hiki hapo, kwa nasikia mimi mbavu zinaniuma yani Yani unaweza kukaa edha kama unainuka na kitu gani mimi jamani, mbona nasumbuliwa? Yani inaenda katika hali tena ni maumivu kweli kweli. Wallahi tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde. Ni vitu vidogo dogo sana ukivitafakari kiakili, lakini kwa mwili subhana malikul qudusi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo anaweza akawa anapata maumivu katika mwili wake, au hiyo hali ikamletea maumivu katika mgongo wake, au hiyo hali ikamletea maumivu chini ya mbavu, manake baina ya tumbo na mbavu humo, kuko kuna maumivu makali. Hii ni dalili ya kwanza ya mawe katika figo. Ukiona tu hayo haraka sana wewe niambie Sheikh Hamisi Suleimani, nakuja nyumba ya tiba na dua nije nipate dawa inayoitwa dawa ya mawe ya figo. Ama dalili ya tatu tunasema alam yantashiru ila asfali albatni wa mintaqati alrubiyya. Huyo mtu atakuwa na maumivu yanayoshuka kuanzia juu kwenda mpaka chini ya tumbo mpaka katika al-urubia. Urubia ni eneo hili hapa la sehemu ya kinena. Maanake sehemu ya kinena urubia maanake ni ngiri. Wanasema fatqul urubia, ngiri. Sasa ila makani al-urubia, mpaka hapa penye sehemu ya ngiri, huwezi kusema sehemu ya kinena, maanake hapo ndipo hata ngiri yenyewe huwa inakamatilia hapo. Unakuta huyu mtu anapata maumivu. Ama dalili ya tatu tunasema alam ya'tina ala hayati muwajjihat mawjat wa yataghayyaru fi haddatiha. Na wakati mwingine huyu atakuwa anapata dalili ya maumivu yanayokuja katika maumbo au mfano wa mawimbi katika mwili wake ambayo huwa yanabadilika badilika kutokana na muda na ujio wake. Ama dalili ya tatu ya nne tunasema alam au shuuru biharqani athnai tabawuli. Huyu mtu atakuwa anahisi kuunguza kwa haja ndogo na tena wakati wa kupata haja ndogo. Yani akipata haja ndogo ile basi ni ya moto kweli kweli. Sasa haja ya vipi hii? Kumbuka hayo ni mawe katika figo zako. Ama wakati tashmulu almuasharat al-a'rad wa ukhra al-ukhra ma yali. Lakini pia hii dalili, tatizo hili la mawe katika figo limeambatana na viashiria vingine ambavyo pia navyo ni katika moja ya dalili ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na mawe katika figo zako. Mwanazuoni akasema baulu bilauni waridihi au ahmar au labanihi. Asema utakuwa unapatwa na haja ndogo, haja ndogo yenye rangi waridi, kama rangi ya kiwaridi au ahmar, au haja ndogo yenye nyekundu, au labani, au haja ndogo yenye mfano wa rangi ya maziwa. Utambue ya kwamba hilo ni tatizo la mawe katika figo zako, haraka sana chukua hatua. Ama dalili ya pili, dalili nyingine, ishara nyingine unasema baulun ghaimun au karihat raiha, ni ile haja yenye harufu kali, haja nzito yenye harufu, yani kama mnywa pombe vile. Najua mnywa pombe akienda haja ile haja kidogo, kama hakumwaga maji ya salam, ukiingia humo ndani ni hatari, shekhi wangu.
Lakini pia hajatun almustamira litabawul, hajat almustamir litabawul, mtu mwenye mawe katika ya figo anakuwa mara kwa mara kupenda kwenda haja katika hali ya namna hiyo, au tabawul akthar min ada, au tabawulu bikimyatin saghira, au akawa ni mtu ambaye anapenda mtu ambaye anayepatwa na haja kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia mtu mwenye mawe ya figo anaweza akawa ni mchache sana wa kupata haja ndogo, kutwa akapata haja ndogo mara moja tu basi, na mwingine yeye ikawa kutwa hata mara 20. Anasema huyu kanywa maji pipa au vipi? Ni kidogo chooni, kidogo msalani, kidogo msalani. Unamwambia ndugu yangu wewe umekunywa maji kiwango gani? Iko katika hali ya namna. Lakini dalili nyingine tunasema ghithiani wal qai. Mwenye mawe ya figo ana dalili ya kuwa na kichefuchefu na kama kutaka kutapika. Lakini alhuma walqasharira fi halati wujudi aladawi. Anasema na dalili ya mwisho ambayo nitaifungia leo hii ni ile kupatwa na homa nyepesi nyepesi, tena na kasharira zake zile kama jamani leo nasikia homa leo. Siko vizuri yani. Watu huwa wanajisifiaga vijiweni au mitaani, leo sijisikii vizuri bwana, kama homa homa fulani hivi. Ni zile homa nyepesi zile, zinakuwa zinamfuata mtu baada tu kuwa umeshapatwa na shida ya namna hiyo, na hasa ukipatwa na adawi. Adawi ni kama vile mfano mtu aling'atwa na mbu tu, yani wewe uking'atwa tu na mbu leo pap, tayari ni rahisi yani ile malaria yako kudhihiri kwa haraka sana kwa mtu mwenye tatizo la mawe ya figo. Ikhwani, yapo mambo mengi sana ningeweza kuyaelezea mambo ya mawe katika figo, lakini itoshe mpaka hapo, utakuwa umeshanielewa nini cha kukifanya. Sisi tunazipata dawa zetu hizi tena kwa taaluma tunaofundishwa na wanawazuoni kwa idhini yake Rahmani. Namwomba Mwenyezi Mungu uipate dawa hii ikakuponye. Hilo ndio ombi langu kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tunasema minna dua wa minallahi alijaba. Sisi tunafanya dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Na duau nawaini, duau qauliya wa duau fi'liya. Dua ziko aina mbili. Kuna dua ya maneno, rabbana atina fi dunya hasana amin wa fil akhirati hasana amin wa qina adhaban. Hiyo ni dua ya maneno. Dua ya vitendo ndo hii. Wazanzibari wana kauli yao mara nyingi sana nikiwahudumia, unasikia nami naitaka hiyo dawa nikaombe Mungu. Maana yake ni nini? Kwamba anajua hii ni sehemu ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Si tu mpaka useme Rabbana taqabbal minna. Hata ukiitumia hii ni moja ya kufanya dua. Mashaallah. Na wewe nenda kamuombe Mwenyezi Mungu, na mimi dua yangu ni kukuombea wewe uweze kwenda kupona, na Mwenyezi Mungu ndio mponyeshaji kwa idhini yake Rahmani. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kama upo Dar es Salaam ni rahisi, na kama uko mikoani niambie ni mkoa gani, wilaya gani, tutakufikishia kwa idhini yake Rahmani. Na kama uko nchi za nje niambie ni wapi, tutakufikishia. Dawa zetu ni rahisi, zinatolewa kwa thamani ndogo kabisa, bithamani bakhsi, katika hali za namna hiyo. Inshallah mimi ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.